Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, ninamtukuza Mungu kuwepo tena katika kipindi hiki cha baraka, na wewe mtazamaji wangu kupata neema ya kufuatilia kipindi hiki. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nasi kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Kimekuwa baraka katika maisha ya watu wengi sana ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako mpendwa mtazamaji. Nina hakika hapo ulipo wewe ambao umekuwa ukifuatilia kipindi hiki haukosi ushuhuda namna ambavyo Mungu amekutendea na jinsi ambavyo umemwona Mungu katika maisha yako. Namshukuru sana Mungu aliyetenda kwa ajili ya neema yake ambayo ameachilia kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Na jioni ya leo Mungu anakwenda kutenda tena katika maisha yako mpendwa mtazamaji wa kipindi cha baraka cha Saa ya Ushindi. Uko nami tena mtumishi wa Mungu Francis ninayekuletea kipindi cha Saa ya Ushindi. Popote ulipo, amini mkono wa Mungu utakufikia na kukuhudumia. Mimi ni Mungu aliyenituma, na jioni ya leo yuko Mungu atakayegusa maisha yako na kukuponya. Wakati huu ni wakati mzuri sana wa baraka. Unaweza ukainua simu yako ukamjulisha rafiki yako, jirani yako, ukamwambia kile kipindi cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi kimekwisha kuanza, kipo hewani, na Mungu atakubariki kwa huduma hiyo njema ya kuwajulisha wengine matendo makuu ya Mungu ili Mungu apate kuwahudumia. Sasa nataka nikamshukuru Mungu, alafu tuingie katika ujumbe wa neno la Mungu katika jioni ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha baraka ambacho wewe mwenyewe Mungu uliye mbinguni umekiruhusu upate kuwahudumia watoto wako popote walipo. Nami nawaweka sasa mikononi mwako kila mtazamaji anayefuatilia kipindi hiki cha baraka cha Saa ya Ushindi, mkono wako ukapate kumhudumia katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Pendwa mtazamaji, hii ni Saa ya Ushindi, saa yako ya kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Ni saa ambayo Bwana ameitenga ili apate kujibu hitaji la moyo wako. Usiogope, yuko Mungu aliyenituma kwa ajili yako, na jioni ya leo amenituma nizungumze na wewe ujumbe wa baraka sana unaohusu vikwazo. Vikwazo watu wengi tumekuwa tukizungumza ama tukiwa tukitaja neno vikwazo. Ni neno la Kiswahili tunalifahamu vizuri, na sisi tumekuwa tukilitumia sana katika maisha yetu ya kila siku, vikwazo, vikwazo. Lakini wengi hawajui kuna vikwazo vinavyoweza kuwekwa katika maisha yao, lakini hawajui. Na jioni ya leo Mungu amenituma nizungumze kwa habari ya vikwazo. Vikwazo, kila kikwazo kilichowekwa, unajua ama kwa kutokujua, leo tunakwenda kushughulikia roho za vikwazo zilizosimamishwa na nguvu za giza kuharibu maisha yako, kufanya kuweka mkomo maisha yako. Nataka nikuhakikishie leo zitaharibiwa. Ninapozungumza kwa habari ya vikwazo, nazungumza kwa ajili ya nini? Unaweza ukaanza kujiuliza hapo ulipo, mtumishi anasema kwa habari ya vikwazo, hivi vikwazo ni nini? Naweza nikaanza kukueleza kwamba vikwazo ni vizuizi vinavyowekwa na nguvu za giza katika maisha ya mtu. Vikwazo ni vizuizi vyovyote vinavyowekwa kuhakikisha huyo mtu hatakaa ayaone mafanikio. Na ndio maana Mungu amenituma kuzungumza kwa habari ya vikwazo, kwa sababu baada ya kuwa katika kipindi hiki kwa muda mrefu, nimejifunza kujua watu wengi leo hii wanateseka na roho ya vikwazo katika maisha yao. Wengi wamewekewa vikwazo, wengi wamewekewa vikwazo. Wengine wanajua, wengine hawajui. Lakini kuna mambo machache nataka nikuonyeshe. Nitazungumza mambo mawili tu kwa sababu muda ni mchache nilionao. Na kipindi chetu katika jioni ya leo kina mambo mengi sana ya baraka. Usiondoke, karibu na TV yako. Tuanze kwa kuangalia neno kutoka kitabu kile cha Ufunuo. Kuangalia neno kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 2 mstari ule wa 14. Unaweza ukafungua pamoja nami. Ufunuo mlango wa 2 mstari ule wa 14. Kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 14. Biblia inasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka na sanamu na kuzini. Angalia neno linazungumza katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 14. Ni neno ambalo linaweka wazi kabisa kwamba yuko mtu mmoja anayeitwa Balaamu, alimfuata Balaki kumtaka aweke vikwazo kwa Israeli. Lakini Biblia inatuambia alitaka aweke vikwazo wafanyaje? Cha kwanza, wamkosee Mungu, watende dhambi. Kumbe vikwazo Jambo la kwanza unaopaswa kujua, vikwazo vinawekwa na mtu kwa mtu mwingine. Vikwazo vinawekwa na mtu kwa mtu mwingine. Sasa kuna njia nyingi sana za kuweka vikwazo kwa mtu mwingine. Vikwazo vinaweza vikawekwa katika maisha yako ili upate kukosea ama upate kufanya kinyume na utaratibu. Ukishakosea na kufanya kinyume na utaratibu, hatima yake unajikuta aidha kama ulikuwa ni mtumishi unayefanya kazi katika taasisi yoyote, unajikuta hilo linakuwa ni kosa la kukuondosha kazini. Vikwazo vinawekwa kwa mtu ili vipate kumuondoa katika nafasi alionayo. Vikwazo vinaweza vikawekwa katika maisha yako kwa njia za uchawi, lakini vikwazo vinaweza vikawekwa katika maisha yako kwa njia za nguvu za giza, kwa njia za mapepo na nguvu zozote za giza. Maneno ambayo tumeyasoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 14, Biblia inatuonyesha namna ambavyo Balaam anamfundisha Balaki apate kuweka vikwazo juu ya Israeli. Kwa nini? Ili Israeli wapate kumkosea Mungu. Wakisha kumkosea Mungu, Mungu apate kuwa mbali na Israeli. Kitendo hicho kitampa nafasi Balaki kuweza kuwashinda Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mtazamaji wangu, angalia, haya ni mambo ambayo yametokea, sio mambo ambayo tunazungumza kama vile sehemu ya kutiana moyo. Ni vitu ambavyo vimetokea katika maisha ya wanadamu hapo zamani. Israeli walifika mahali kuna watu wakatamani kuona ni jinsi gani wanaweza kuwashinda, na ili wawashinde wakatafuta namna ya kuweka vikwazo. Vikwazo vinaweza vikawekwa, mpendwa, katika maisha yako, unaweza kujua ama kwa kutokujua. Na ndio maana Biblia inatuonyesha wazi kwa habari ya Israeli. Balaki alimtafuta Balaam, akamfundisha, akamwelekeza ili apate kuweka vikwazo kwa Israeli. Pendwa, angalia alichokifanya ni kutengeneza madhabahu, kutoa sadaka, kufanya yote aliyoelekezwa ili apate kufanikisha kusudi lake la kumwekea Israeli vikwazo. Wengi tunafahamu kwa habari ya mambo yaliyotokea wakati ule. Lakini leo jioni ya leo Mungu amenituma nizungumze naye kwa habari ya vikwazo. Inawezekana hapo ulipo hujui, lakini kumbe maisha yako yamewekwa vikwazo na wanadamu wengine ili usipate kuona mafanikio. Unapojaribu kupiga hatua kuelekea katika hatua za mafanikio, unashangaa jambo baya linatokea. Alafu lile jambo ambalo umekuwa umelikusudia ulifanye linaharibika. Kumbe umewekewa vikwazo, kwa sababu vikwazo vinawekwa na mtu katika maisha ya mtu mwingine. Yaani wanadamu wanaweka vikwazo kwa mwanadamu mwingine kwa njia za uchawi, kwa njia za giza na mambo mengine kama hayo, ili kupata kuharibu hatima ya mafanikio kwa mtu huyo. Na leo watu wengi sana wamekwama, wengi tu, wengi tu hawajui, lakini kumbe kilichokwamisha maisha yao ni vikwazo vilivyowekwa na watu. Na ndio maana Mungu amenituma nizungumze kwa habari ya vikwazo. Inawezekana hapo ulipo unanitazama, kuna mambo yako yamekwama, lakini kumbe yamekwamishwa na mwanadamu fulani. Mtu amekuwekea vikwazo ili usipate kuona mafanikio, usipate kuona upenyo katika njia zako. Ameweka vikwazo. Vikwazo ni vizuizi, vipingamizi vilivyoweka kukuzuia, kukupinga. Hata kama utatumia nguvu kiasi gani, unashangaa kuna vitu vinakuzuia. Mwingine anaweza akasema, mtumishi, kwa kweli nilikuwa nimepanga huu mwaka kujenga na ninamshukuru Mungu nilinunua kiwanja, lakini nashangaa kila ninapopanga kwenda kujenga tatizo linainuka. Asilimia kubwa giza limekuwa likitumia magonjwa kuharibu mipango ya watu. Mfano, unaita kwenye interview, unaenda kwenye interview, unafika kwenye interview, unakutana na vikwazo njiani, hatimaye unachelewa hata kufika kwenye interview. Kwa nini? Giza limeweka vikwazo ili usipate kufikia hiyo hatima. Pendwa, watu wengi sana wamenitafuta. Mtu mmoja aliwahi kupigiwa simu, anaambiwa njoo kwenye interview, alafu muda anaopigiwa kwenda kwenye interview, mahali alipo anatakiwa kutoka Mwanza, alafu interview ipo Dar es Salaam. Alafu anaambiwa saa 8, anapigiwa simu asubuhi, anaambiwa saa 8 mchana tunakuhitaji uje kwenye interview. Anza kutafakari, angefika kwa muda gani? Unapigiwa simu, upo Mwanza, unahitajika saa 8 mchana ufike kwenye interview Dar es Salaam, alafu simu unapigiwa asubuhi saa 2. Jiulize, utafika saa ngapi ili uipate hiyo kazi? Hivyo ni vikwazo ambavyo adui ameviweka.
Hivyo ni vikwazo ambavyo adui ameweka. Kuna vikwazo vimewekwa katika maisha ya watu wengi, katika maisha ya watu pasipo kujua vinatokana na nini, lakini vimeharibu maisha yao, vimeharibu hatima yao. Ulikuwa ufanikiwe, lakini ghafla unashangaa kuna jambo linatokea linazuia mafanikio yako. Ulikuwa upate kazi, lakini kuna kitu kinajitokeza upate tena hiyo kazi. Ulikuwa ufunge ndoa, lakini kuna jambo linatokeza, hatimaye wewe na mchumba wako mnafarakana. Vikwazo vimewekwa katika ulimwengu wa roho kuzuia hatima ya maisha yako, kuzuia hatima ya mafanikio yako. Na ndio maana Mungu amenituma kuzungumzia kwa habari ya vikwazo. Vikwazo vinawekwa na watu kwa watu wengine. Mwanadamu anaweza kukuwekea vikwazo usipate kufanikiwa. Angalia, anza kuyachunguza maisha yako. Kuna mambo mangapi umeyapanga lakini ukashangaa ghafla yameharibika, hukutegemea yaharibike. Kumbe ni kuna mtu ameweka vikwazo. Alifahamu katika ulimwengu wa roho ni kitu gani unakiendea. Alijua namna ambavyo utaenda kufanikiwa. Akajaribu kusimama kinyume na wewe, kuweka vikwazo, kama ambavyo Balaamu anamfuata Balaki aweke vikwazo kwa Israeli ili apate kuiangamiza taifa la Israeli. Kuna watu wameweka vikwazo wapate kuiharibu maisha yako. Kuna watu wameweka vikwazo wapate kuharibu mafanikio yako. Kuna watu wameweka vikwazo wapate kukufukuzisha kazi. Kuna watu wamekuwekea vikwazo wapate kuharibu ndoa yako, wakufarakanishe wewe na mume wako. Unajiuliza, tatizo hili limekujaje? Mbona ghafla tumekuwa ni watu ambao tunagombana gombana ndani ya nyumba yangu, mimi na mume wangu? Kuna vikwazo vimewekwa. Ngoja nikwambie jambo la pili. Jambo la pili, vikwazo vinawekwa kwa njia ya maneno. Vikwazo, nimekwambia jambo la kwanza, vikwazo vinawekwa na mtu katika maisha ya mtu mwingine. Lakini jambo la pili, vikwazo vinawekwa kwa njia ya maneno. Angalia neno linasema katika kitabu kile cha Zaburi mlango wa 41. Ngoja nikuonyeshe mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo. Soma pamoja nami kitabu kile cha Zaburi mlango wa 41 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. 41. Fungua kitabu cha Zaburi 41 mstari wa 5 mpaka wa 6. Maandiko yanasema hivi: adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Jina lake litapotea. Narudia, soma pamoja nami kitabu kile cha Zaburi, Zaburi mlango ule wa 41 mstari wa 5 na wa 6. Pendwa mtazamaji wangu, fungua kitabu chako, kitabu cha Zaburi 41 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Neno linasema hivi: adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Jina lake likapotea. Na mmoja wao akija kunitazama asema uongo, moyo wake hujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Angalia, huyu ni Daudi. Huyu ni Daudi. Daudi aliwekewa vikwazo vya maneno. Tunapozungumza kwa habari ya vikwazo vya maneno, tunazungumza kwa habari ya laana. Kuna watu wanakutamkia maneno ya laana. Kuna watu wanakutamkia maneno mabaya. Inawezekana hawakutamkii wewe moja kwa moja, lakini wanaitamkia kazi yako. Tuone hiyo kazi kama ataenda mahali, tuone kama atashika hiyo nafasi tena. Kuna watu wanatamka maneno ya laana juu ya kazi yako. Kuna watu wanatamka maneno ya laana juu ya biashara yako. Wanatamka maneno ya mauti. Angalia, Daudi alikuwa akifikiri ni watu wake wa karibu wanaokuja kumjulia hali, lakini kumbe wanatumia nguvu ya maneno kuharibu hatima ya Daudi, kuharibu hatima ya Daudi. Na ndio maana nimekuja kuambia mpendo, vikwazo vinaweza vikawekwa na mwanadamu kwa njia za giza, kwa njia za uchawi. Na ndio maana leo hii watu wengi wamefungwa kiuchawi, maisha yao yasipate kuendelea. Kila ukiangalia maisha yake unaona ni vifungo vya giza vinazunguka. Kwenye uchumi kuna kifungo cha giza, kwenye afya kuna kifungo cha giza, kwenye chochote anachokishika kuna kifungo cha giza. Chochote anachokishika kinakufa, hakiendelei. Angalia, kwa nini? Kwa sababu amewekewa vikwazo kwa njia za giza na watu wengine. Lakini pia vikwazo vinaweza vikawekwa katika maisha yako mpendwa mtazamaji, kwa njia za maneno, kwa njia za maneno. Angalia ni maneno magani yanayotamkwa katika maisha yako. Daudi anasema watu hawa unena maneno mabaya, unena maneno mabaya. Anasema adui zangu wananena maneno mabaya asubuhi, mchana, jioni. Wanasema atakufa lini ili jina lake lipate kupotea. Kuna watu leo hii wanatamani kuona mauti yako. Kuna watu leo hii wanatamani kuona anguko lako la kiuchumi. Kuna watu leo hii wanatamani kuona anguko lako la kiafya.
Kuna watu leo hii wanafikiri kana kwamba maneno yao yatakuondoa hapo ulipo, na ndio maana wanajitahidi sana kuendelea kuyatamka. Kwa sababu gani? Wanajua wanachokifanya, wanaweka vikwazo ili usipate kuendelea hapo ulipo. Pendwa mtazamaji, Mungu amenituma nizungumze nawe kwa habari ya vikwazo. Lakini Daudi alijua siri. Daudi alijua siri. Daudi alimgeukia Mungu. Ukisoma kitabu cha Zaburi mlango wa 41 mstari ule wa 11, Daudi alijua siri ya kwamba hata kama wanadamu watapambana kuweka vikwazo juu ya maisha yangu, lakini yuko Mungu. Yuko Mungu anayeweza kuondosha kila aina ya vikwazo. Na jioni ya leo Mungu amenituma kuondosha vikwazo vyote katika maisha yako. Wewe unayenitazama popote ulipo, kila kikwazo kilichowekwa katika maisha yako kwa njia ya uchawi, kwa njia ya uganga, kwa njia ya vifungo vya giza, leo vitaharibiwa katika jina la Yesu Kristo, na maisha yako yatawekwa huru. Wameweka vikwazo kwa njia ya maneno, wametamka maneno ya laana, wametamka maneno ya mauti ili apate kuharibu hatima yako. Leo Mungu amenituma katika jina la Yesu kuondoa kila aina ya vikwazo. Angalia, Daudi alijua siri, akatamka maneno haya. Ukisoma kitabu cha Zaburi mlango wa 41 mstari wa 11, anasema hivi: kwa neno hili nimejua ya kuwa wapendezwa nami, kwa kuwa adui yangu hasimangi kunishinda. Adui yangu hasimangi kunishinda. Akinitafuta kwa njia za giza hapate kuniwekea vikwazo, hatakaa afanikiwe. Akinitafuta kwa uchawi hapate kuweka vikwazo, hatakaa nishinde. Akinitafuta na kwenda kwa waganga kufanya uganga kuweka vikwazo, hata kaa afanikiwe. Na ndio maana Daudi anazungumza maneno haya, anasema najua kwa neno hili ninajua ya kwamba adui yangu hasimangi kunishinda. Maana yake hata kama atatumia maneno namna gani kutamka laana ili ipate kuyamaliza maisha yangu, hatokaa afanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu najua Mungu wewe ndio kimbilio langu. Jioni ya leo Mungu amenituma wewe unayetazama kipindi cha Saa ya Ushindi kukuletea ujumbe huu wa baraka ya kwamba Mungu amenituma kuondosha vikwazo vilivyowekwa na adui katika maisha yako. Anza kutafakari hapo ulipo. Kuna aina gani ya vikwazo vinavyokukatisha tamaa? Kuna aina gani ya vikwazo vinavyokufanya hapo ulipo moyo wako uone kana kwamba maisha yamefika mwisho? Kuna aina gani ya vikwazo? Daudi anasema kwa neno hili ninajua adui yangu asimange kunishinda. Adui yangu hawezi kusimanga na kunishinda. Mungu amenituma katika jina la Yesu. Adui yako aliyesimama kinyume na wewe leo ni mwisho wa hayo anayoyafanya kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Amefanya uchawi, leo ni mwisho wa huo uchawi. Amekwenda kwa waganga kuharibu ndoa yako, leo ni mwisho wa huo uganga. Ameharibu watoto wako, leo ni mwisho wa hizo nguvu za giza zilizotumwa kuharibu hatima ya watoto wako. Leo ni mwisho katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu nini? Mungu amenituma kushughulikia vikwazo vilivyowekwa katika maisha yako kwa njia za giza, kwa njia za uchawi, kwa njia za uganga. Kila kikwazo kilichosimama kinyume na maisha yako leo ni mwisho katika jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu ya Mungu imeachiliwa popote ulipo mpendwa mtazamaji. Hivi sasa ninapotamka ninaona mapepo yakishughulikiwa popote ulipo, nguvu za giza zinaharibiwa. Kwa nini? Kuna nguvu ya Mungu imeachiliwa kushughulikia vikwazo. Neno linasema, ninajua adui yangu asimange kunishinda. Wote waliosimama kinyume na wewe hawatakao kushinda. Kwa sababu gani? Mungu amenituma kupita kipindi cha Saa ya Ushindi nikutamkie kila kikwazo kilichofanyika katika maisha yako kuharibu mafanikio yako, leo ni mwisho, kitaharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pendwa mtazamaji wangu, nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi, lakini kabla sijaingia kwenye maombi, nataka kwanza nikukaribishe upate kuona shuhuda chache na watu ambao wametutumia maombi yao katika vipindi vilivyopita, ili tuweze kuomba pamoja nao. Nimeamua kufanya hivi ili na wewe mpendwa mtazamaji wangu upate kutuma hitaji lako. Unapofuatilia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi alafu unanyamaza kimya, haitakusaidia. Mungu amenituma kwa ajili ya kukuombea ili tatizo lako lipate kuwa mwisho. Wengi wanateseka na wamekimbilia mahali pasipokuwa sahihi. Mungu amekiachilia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi kipate kukusaidia. Lengo la kipindi hiki ni kukufanya wewe unayetazama kipindi hiki upate kushinda dhidi ya changamoto zote ulizonazo, na jina la Bwana lipate kutukuzwa kupitia maisha yako. Angalia shuhuda hizi, alafu kisha tutarudi hapa. Lakini wakati huu ninakukaribisha sasa, tunapoenda kusikiliza shuhuda, utume hitaji lako. Tuma hitaji lako unalotaka Mungu akufanyie katika kipindi hiki jioni ya leo. Nikirudi nitakuombea. Wewe uliyetuma hitaji lako, tuma kupitia namba 0718 47 29 49. Lakini pia unaweza kutuma kwa namba nyingine ya Vodacom 0749 25 93 22. Angalia namba hizo kwa makini katika skrini yako. Ukishaziangalia tuma message yako. Lakini namba zote unazoziona hizo ni namba za WhatsApp. Tuma message yako pia kwa njia ya WhatsApp. Tuma message ya maneno. Tuma message ya picha kwa njia ya WhatsApp. Sema Mungu unachotaka akufanyie. Tutakuombea katika jina la Yesu. Tukimaliza kipindi hiki bado tunaendelea na maombi na tutakuombea wewe unayetufuatilia kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi popote ulipo. Amini, Mungu aliyenituma atakuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Utamwona Mungu katika maisha yako na utamtukuza Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Shuka, shuka, shukia huyu kijana, shuka.
Mpendwa mtazamaji, tunazo shuhuda ambazo zimetufikia katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Na shuhuda ya kwanza ni huyu anasema, Bwana Yesu asifiwe, nimebarikiwa sana na kupata uponyaji kupitia maombi haya. Mungu azidi kukutumia kwa viwango vya juu. Amen. Mtumishi wa Mungu hakuandika jina lake, lakini pia hakusema anatokea wapi. Mungu ambariki kwa jinsi ambavyo amepokea muujiza wake. Shuhuda ya pili inasema, naitwa Mage Isaya kutoka Dodoma. Nimebarikiwa na mahubiri, mtumishi ubarikiwe. Huyu ni Mage, Mungu amemtendea na anamtukuza Mungu kwa kile ambacho amemtendea katika maisha yake. Ubarikiwe sana Mage kutoka Dodoma. Endelea kufuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi na Mungu afanyike majibu katika yote unaotamani aendelee kukutendea. Lakini pia tuna mahitaji, kwa sababu muda ni mchache, shuhuda ni nyingi, nazungumza haraka haraka. Tuna mahitaji, tunayohitaji. Mtu mmoja anasema, naitwa Ima, natokea Mtwara, nasumbuliwa na tumbo chini ya kitovu na maumivu makali wakati wa kukojoa, naomba uniombee. Ima, tutakuombea kupitia kipindi hiki cha jioni ya leo, tutakuombea na utapokea uponyaji. Hapo ulipo, kama unafuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi, weka mkono wako kwenye kibofu chako cha mkojo, weka mkono wako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki, ambaye una tatizo la kibofu cha mkojo, una tatizo kama hii, popote ulipo, weka mkono wako nikuombee sasa. Baba, naachilia uponyaji katika kila mikono iliyowekwa kwenye kibofu cha mkojo, kibofu cha mkojo na kutamkia, pokea uzima, pokea afya na awe mzima mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Ima, pale ulipo Mtwara, ninakuombea katika jina la Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hitaji lingine anasema, naomba Mungu anifungue kifungo ambacho kinanitesa kwa muda mrefu. Sifikii malengo yangu kwa wakati, naumia sana. Mungu wangu nisaidie. Angalia, akusema anatokea wapi, lakini anazungumza namna ambavyo amekuwa akiteseka kuto kufikia malengo yake, maanake anayoyapanga hayatimii. Ndio maana leo Mungu amenituma kuzungumzia kitu kinachoitwa vikwazo. Naamini mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo, na wewe ambaye unateseka na roho hii ya kuto kufikia malengo yako, jioni leo nataka nikakuombee. Mpendwa uliyetuma hitaji lako tumelipokea na sasa naenda kukuombea. Weka mkono wako kwenye kifua. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea mpendwa huyu ambaye anasema amekuwa akipanga mipango lakini anashindwa kufikia malengo yake. Jioni leo hizo roho zilizotumwa kuharibu usifikie malengo yako, toka, achia mafanikio yake, achia mipango yake katika jina la Yesu. Nguvu za giza zinazofanya kazi ya kuharibu mafanikio yako nimeziharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Pendwa mtazamaji wangu, endelea kutuma message yako, na sasa nataka nikaombe wale wote waliotuma message zao katika siku ya leo. Popote ulipo, wewe ambaye umeendelea kutuma message zako, amini, tutakuombea, tutakuombea. Lakini usiache kutuma message yako ya ushuhuda kupitia namba za WhatsApp 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Lakini pia 0749 25 93 22 pia ni namba ya WhatsApp. Tuma ushuhuda wako kwa namba hizi za WhatsApp, ushuhuda wa picha na ushuhuda wa maneno, tutaupokea na tutaendelea kukombea. Jinsi unavyoendelea kumshukuru Mungu, nasi ndivyo tutaendelea kumsihi Mungu aendelee kuyatenda yale yote ambayo yamebaki katika maisha yako.
Weka mkono wako katika kifua, wewe ambaye umetuma hitaji lako, niweze kukuombea. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea mtazamaji wangu aliyetuma message yake. Sasa chochote anachokitaka ninatamka kikaachiliwe mikononi mwake. Chochote kilichosimama kuweka kikwazo asipate kuona mafanikio, hizo nguvu za giza ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Vikwazo vilivyowekwa katika elimu yako kijana unayefuatia kipindi hiki, vikwazo vilivyowekwa katika elimu yako binti unayefuatia kipindi hiki, vikwazo vilivyowekwa katika kazi yako wewe baba unayefuatia kipindi hiki, vikwazo vilivyowekwa katika kazi yako wewe mama unayefuatia kipindi hiki, leo ninaviondosha katika jina la Yesu Kristo. Vikwazo katika eneo la afya, magonjwa yaliyopandikizwa ili usipate kufurahia maisha, katika jina la Yesu leo ninayang'oa hayo magonjwa katika mwili wako. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari ninayang'oa katika nafsi yako na kuyatosha kabisa katika jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia pokea uzima. Wewe unatamani kupokea uzima, pokea afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe unateseka na stroke upande mmoja wa mwili wako, ninakutangazia uzima katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya. Hilo pepo la stroke linaondoka, linachia nafsi yako, linatoka kwenye mwili wako, linatoka kwenye viungo vyako, linaachia mifupa yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea afya, pokea afya, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia mkono wa Mungu katika eneo la nyumba yako kuanzia leo. Mapepo, majini hayana tena nafasi ya kuharibu amani ndani ya ndoa yako. Hizo nguvu za giza zilizopandikizwa kuharibu furaha ya ndoa yako, kukutenganisha na mume wako, leo ninaziharibu katika jina la Yesu. Ninamkamata mume wako mahali aliposhikiliwa na nguvu za giza katika jina la Yesu. Yoyote anayemshika mume wako kwa njia za siri, kwa njia za kipepo, kwa njia za kichawi, anamwachia. Hizo nguvu za giza ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kutamkia kuanzia sasa utaona mafanikio. Wewe unataka kuona mafanikio kwenye kazi, utaona mafanikio. Wewe unataka kufanikiwa kwenye biashara, wateja wako wanaachiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia ongezeko la mapato yako ya biashara katika eneo lako la biashara. Mungu akubariki pendwa mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati unataka tukaingie kwenye kipindi kizuri cha kumwambia Mungu asante, cha kumwambia Mungu asante. Lakini kumbuka wewe ambao umepokea uponyaji hapo ulipo na unatamani kumshukuru Mungu kwa shuhuda, tuma ushuhuda wako sasa hivi kupitia namba unazoziona kwenye skrini yako. Hizo namba zote ni za WhatsApp. Unaweza kutuma picha ama video, tutairusha tuweze kushukuru pamoja na wewe, kumwambia Mungu asante kwa yale aliyokutendea. Watu wengi sana wanatendewa alafu wanakaa kimya. Pendwa, jinsi unavyosogea mbele za Mungu kumwambia Mungu asante, ndivyo Mungu anakutendea na mengine. Unapokaa kimya, ndivyo shetani anavyopata nafasi kukandamiza mengine yasipate upenyo wa kufanikiwa. Wakati huu nataka nikukaribishe uweze kumshukuru Mungu kwa sadaka yako. Kumbuka, ibada iliyokamilika, ibada yenye maana mbele za Mungu ni ibada ile ambayo mtu aliyebarikiwa anamwambia Mungu asante kwa sadaka yake ya shukrani. Pendwa, sadaka yako itatumika kufanya kipindi hiki kiwepo tena juma lijalo. Kwa hiyo shiriki baraka hizi kwa kupeleka injili kwa wengine ili wapate kufunguliwa. Wanapomtukuza Mungu, kumbuka Mungu atakumbuka sadaka yako. Usije ukafikiri unapotoa kana kwamba unampa mtu mwingine apate kula. Hapana, sadaka yako inafanya kazi ya kupeleka injili kwa watu wengine. Kuwafikia watu kwa njia ya vipindi hivi ni gharama, si jambo dogo. Ni pesa imetumika kukufikia wewe unatazama kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Wakati unataka nikaombe na yule ambaye anataka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sema maneno haya: Bwana Yesu, nimesikia maneno yako, na kwa sababu hii ninakubali kuokoka, kukupokea wewe Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Fanyika baraka kuanzia sasa katika maisha yangu. Naondosha jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.